Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na barabara ya wewe kuelimika, kuhabarika, kuburudika, lakini na kujulishwa matukio mbalimbali yanayojitokeza duniani kwa ujumla. Moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo huwa navisisitiza siku zote ninapokuwa nazungumza ni kwamba moyo wowote ambao unatambua thamani ya shukurani, thamani ya upendo, basi hauwezi kujikweza na kuwa kiburi hata siku moja. Mtu yoyote anayetambua thamani ya mtu, mtu yoyote anayetambua thamani ya watu wengine wanapowafanyia mambo mema, mtu huyo kamwe hawezi kupuuza neno shukurani. Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanatakiwa wasipuuze neno shukurani kwa sababu ni kama mlango umefunguka. Wanasema Mungu akitaka kukupa hakuandikii barua, utaona tu kwa vitendo, anakutimizia popote pale ulipo. Vivyo hivyo kwa Harmonize, ni mtu ambaye ameamua ku break headlines, si kwa sababu yeye anafanya kazi kwa bidii sana, si kwa sababu yeye ni kipenzi cha watu sana, si kwa sababu yeye anajua sana kuliko wengine, bali ni neema tu imemshukia kwa kipindi hiki. Mungu ameruhusu yeye awe pale. Hivi karibuni mara baada ya kutamkwa rasmi, kutamkiwa baraka, lakini pia kuzungumzwa na baadhi ya watumishi wa Mungu kwamba nimekuwa ni mtu ambaye yuko loyal, mstaarabu na stuff kama hizo, huku mpaka wimbo wake ukichezwa kanisani kwa nabii mkubwa kabisa duniani, Dr. Joe Davy. Harmonize alitumia busara kubwa sana kumshukuru. Aliweka video hiyo na kushukuru kwamba angependa siku moja atembelee nyumba hiyo takatifu ya Mungu. Na alisema amen, maadui zake watashindwa. Lakini kubwa zaidi, wamekuja kupongeza zaidi wasanii wengine mara baada ya Harmonize kwanza kabisa kuvunja rekodi ya nyimbo yake kuchezwa kanisani, lakini pia busara aliyoitumia kutoa shukurani. Ukipita katika mtandao wa Instagram, Konde Gang wote karibia wameposti na kusifia jitihada hizo, huku wengi wakisema Harmonize, endelea kuwakilisha wanyonge, endelea kuandika kwa busara, endelea kufanya nyimbo bora zaidi kama hizi ambazo zitaendelea kuishi kizazi hadi kizazi. Lakini pia wengine wakaenda mbali zaidi na kumpongeza kama bosi wao. Sasa umeshawahi kufikiria kwamba wasanii nje ya lebo ya Konde Music Worldwide na wao pia wameungana na yeye kumpongeza? Moja kati ya watu ambao tunafahamu kabisa ni mahasimu wakubwa wa Harmonize ni Diamond Platnumz, lakini wafuasi wa WCB wale ambao saizi wanafuatilia mziki mzuri, nimewapenda sana hawa. Ni kundi la vijana fulani hivi ambao wanasema wao ni team WCB dam dam, lakini penye mziki mzuri na penye mema watazungumza. Na wao pia wamepost hiyo video na kusifia kabisa kwamba hongera jirani, lakini bado humfikii Diamond Platnumz. Nimependa hicho kitu kimoja kwamba wamebaki na msimamo wao, wao wako WCB, lakini wanatoa pongezi kwa ushindani. Ni kama soka ilivyo. Yes, Simba au Yanga, mmoja wapo anapofanya vizuri watu wanapongeza, lakini bado wanaendelea kusemana kwenye vita yao, wao haiwezi kuisha, lakini haimaanishi kwamba wanashindwa kupongezana. Nilipenda kauli moja ya msemaji wa Simba siku moja alisema, tunawapongeza ndugu zetu wamefanya vizuri, lakini tutakutana ligi kuu, si ndio? Na hata wanapokaribiana kushikana hawa watu, na kila mtu anatamba kwamba nitamfunga mtu fulani, lakini haimaanishi na beza kwamba ni timu dhaifu. Kila mtu anaheshimu uwezo wa timu, na hii inatakiwa iwe pia kwenye muziki kama wanavyofanya hawa vijana kwamba sisi of course sisi ni team WCB, lakini kwa hiki alichokifanya Mwamba hongera, ila humfikii bosi wetu. Yes, that is inakuwa katika friendly way kuliko kutengeneza vita, kutengeneza ugomvi na stuff kama hizo. So hongera Harmonize kwa sababu wasanii wakubwa ambao wana wafuasi wengi, wafuasi wa Alikiba nimeona wameposti na kumshangilia kabisa na kumpongeza. Wafuasi wa Barnaba Classic, baadhi ya wasanii pia wamezungumza kwamba tunatakiwa kujifunza. Inafikia hatua kubwa zaidi na kuja kuzungumzia kwamba Tanzania inaenda kuungana sasa. Rajab ni kijana wa Kiislamu lakini anafanya kazi na Wakristo, jambo ambalo ni kubwa sana. Lakini pia makanisa yanaanza kutambua baadhi ya jitihada ambayo Harmonize anaifanya. Mwanadada Jenny Miso ambaye pia ni mchungaji aliwahi kuzungumza kwamba ametengwa na baadhi ya maaskofu kisa amefanya wimbo na Harmonize, lakini anasema watu wanachelewa tu kuelewa kwamba Mungu anasema Injili ama neno la Mungu ni kwa wote wenye mwili, na alitoa ufafanuzi mkubwa kabisa akimtetea Harmonize na kuweka wazi ni kwa namna gani Harmonize ni mtu mwema, hana ubaya huo watu wanaofikiria, lakini pia si muhuni kama watu wanavyomzania. Vivyo hivyo Harmonize mwenyewe akaja kutoa ufafanuzi, lakini nguvu kubwa mimi nafurahia ni kwamba saa hizi tunaenda kuungana pasipo kujali itikadi za dini yetu. So lakini pia tunakuja kuungana pasipo kujali itikadi ya timu ambazo watu wanazishabikia katika upande wa muziki wa Bongo Flava. Na hii pongezi zaidi pia inaenda kwa baadhi ya wasanii ambao wamekubali kufanya kazi na Harmonize katika tamasha la tarehe 5 mwezi wa 3 2022 pale Tabata shule. Mtu kama Marioo nimeona ameonyesha show love, ame show love kabisa. Nimeona watu kama kina Amber Lulu wanaonyesha kabisa atakuwepo. Angela ndo usiseme, hawa ni familia. Na huyu ameposti kabisa, amecomment kwenye video ambayo ameishare Harmonize, akiwemo Ibra ambaye tunajua naye album yake hivi karibuni inatoka, bado EP ya Akili nayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. So utagundua ni kwa namna gani Konde Music Worldwide mwaka huu wameamua kufanya kazi. Tukizungumzia uhalisia wa Harmonize, si kwa kumsifia wala si kwa kumkweza, lakini ni moja kati ya vijana ambao wanapambana na vyanzo vya karibu kabisa na Harmonize. Wanasema Harmonize ni mtu ambaye anarekodi kila siku, na hii ni spirit ambayo pia bosi wake wa zamani alikuwa nayo. So ni kiwazi kwamba moja kati ya vitu ambavyo amejifunza positively Harmonize kutoka kwa bosi wake wa zamani basi ni ufanyaji wa kazi. Amekuwa akichapa kazi, akijituma na kufanya mambo mema zaidi pasipo kuangusha mashabiki zake. Moja kati ya watu ambao wanakuwa disappointed sana ni mashabiki pindi ambapo wanaona jambo linalofanyika na msanii wao linaenda kinyume na matakwa yao ama kinyume na taratibu ama na matarajio yao, basi wanakuwa very disappointed. Lakini jambo zuri ni kwamba Harmonize amekataa kabisa kuwa disappoint mashabiki zake. Yes, he went to WCB and he learned a lot of things. Now it's the time to implement what he learned. Yes, and he succeeds in one way or another because he's keeping doing a good work, he's keeping a good work and always releasing the good music which is enjoyable for each and everybody who like the good music. And the good thing is amejikita zaidi katika kufanya nyimbo za lugha ya Kiingereza kwa ajili ya kutanua soko la muziki wake, kwa ajili ya kujitangaza zaidi kimataifa. Na aliweka wazi kwamba moja kati ya vitu ambavyo ni changamoto katika mataifa ya wenzetu walioendelea ni kwamba sawa melody wana enjoy, lakini mtu anatamani kuelewa ni nini Harmonize kakiimba. Anasema wenzetu Nigeria wanapenyeza kirahisi zaidi USA, United Kingdoms kwa sababu ya lugha ambayo wanaitumia. Kwa wanajitahidi zaidi kwenye kuandaa nyimbo na album ambazo anatumia lugha ya Kiingereza ili pia aweze kupenya katika mataifa yaliyoendelea. So shout out kwa Harmonize na hongera kwake kwa sababu ni jambo la kujivunia kiuhalisia kupongezwa na mtu mkubwa kama Joe Davy, so jambo dogo, nabii mkubwa kabisa wa Mungu, na wasanii pia kutokunja na kuonyesha kabisa wataungana naye. So tukutane tarehe 5 mwezi wa 3, ni sehemu ambayo nitahakikisha kama mwanafamilia wa Hatua TV haupitwi na jambo lolote lile litakalokuwa linaendelea, haupitwi na live performances zitakazokuwa zinaonekana jukwani, nami nitajitahidi kwa hali na mali kuhakikisha na kusogezea jirani kuanzia mwanzo mpaka mwisho siku zote tatu ambazo tamasha hilo litafanyika hapo Tabata Shule. Na tunajiandaa kwenda kukuletea pia maandalizi ya kile ambacho kimefanyika na namna ambavyo jukwaa la zaidi ya mita 20 likiandaliwa, basi tutakusogezea maandalizi yote. Kikubwa tu stay tuned and usiondoke mbali na YouTube channel yetu ya Hatua TV.
Usisahau kusubscribe kabisa ili uweze kujulishwa mapema hizo show jinsi zitakavyokuwa zinafanyika, lakini pia kushareana ndugu jamaa na rafiki ili na yasipitwe na uhondo ambao utajitokeza tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka 2022. Hii ni Hatua TV, sehemu pekee ambayo unaweza kupata updates kwa wakati zaidi. Hatua TV with you everywhere, na asante kwa muda.